Wewe ambaye hujapata namba ya NIDA na unahangaika kutafuta namba yako au kujua namba yako kupitia mfumo huu, nikukumbushe tu kwamba mfumo huu kwa wakati huu haufanyi kazi. Mfumo huu ulishafungiwa muda. Kwa wakati huu kama utahangaika kujaza taarifa zako hapa ili kuweza kujua namba yako ya NIDA, unajisumbua. Mfumo huu haufanyi kazi moja kwa moja. Mfumo huu ulikuwa unafanya kazi mwanzoni kwa kuweza kujaza taarifa zako hapa, jina lako la kwanza, jaza jina la mwisho, tarehe yako ya kuzaliwa, jina la kwanza la mama na jina la mwisho la mama. Baada ya hapo utaweka hizi kodi, utaingiza, utatuma na utaweza kuletewa namba yako ya NIDA kama tayari imeshatoka. Hii ilikuwa ni mwanzoni, lakini kwa wakati huu mfumo huu haufanyi kazi, na mbadala wake wametoa namba ambazo unatakiwa kuzitumia SMS zenye taarifa zako, ukianza na neno nyota. Kwa utaanza na neno nyota, utaandika majina yako matatu, utafuata nyota, utaandika tarehe yako ya kuzaliwa, utaweka nyota, utaandika majina matatu ya mama yako, utaweka nyota, utatuma kwenda namba ambazo nitakuwekea katika description ya video hii. Hizo namba nitakuwekea katika description ya video hii. Utatuma SMS yako kwenda namba hizo, na baada ya hapo kama namba yako ya NIDA ilishatoka, basi utaweza kutumia namba zako za NIDA. Lakini kingine ni kwamba unaweza ukachukua namba za customer care wa NIDA na moja kwa moja utaweza kuwapigia. Baada ya kuwapigia, utawatajia majina yako na wataweza kukuangalizia taarifa za kitambulisho chako kama kimetoka au kama bado hakijatoka utaweza kupata. Kama kimetoka, basi namba zako za NIDA utaweza kutumiwa hapo hapo, na kama bado pia utaweza kupata taarifa. Kwa hiyo usijisumbue kwenda kujaza taarifa zako katika mfumo huu. Mfumo huu haufanyi kazi tena kwa wakati huu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi ili waweze kufahamu taarifa hizi. Lakini pia niandikie katika sehemu ya comment section, je, namba zako za NIDA umeshazipata au bado? Andika katika sehemu ya comment section. Asante na karibu.